AfroEast Media, kipindi chetu cha Sports Center ni Omi Badass hapa naongea. Yeah, match inamalizika, game is over between Argentina na Switzerland. Switzerland banatoka. Match ya mwisho ya robo final, quarter final between Argentina na Switzerland. Switzerland inapigwa 3-1. 3-1. The GOAT Messi akufunga leo, but it is what it is. Argentina through. But Argentina wapi kweli? Nawapenda, napenda Messi sana, lakini na some wrong with ya ni kocha, the lineups zake with four midfields, hakuna action yoyote, hakuna cross mpira, hakuna. I don't think Argentina tutapiga England. I don't think Argentina tutapiga England. Maana ni Mungu na maombi tu. But like always, tuta ride for Messi kama we always do, lakini I don't see Argentina kupiga England. After these past two games, three games, wanaonyesha na kama Messi a step up, atoe assist au afunge, hakuna mwingine wote. So leo wanaenda hadi extra time, extra time. Nani Switzerland imepata rouge uma 70 minutes hadi extra time, wanaenda game iko 1-1. Argentina ya disappoint me today. Hadi mimi nanishinda kuongea. Ya not the same Argentina from 2022. Kocha getting your lineup so wrong, your sub so wrong. Maake ni Mungu na maombi tu. Maybe watapita, watapiga England because of one thing, experience. Walishacheza hapa before. Unaona? Walishacheza hii semi-final game before. So this is nothing new to them. Unaona? Wanajua ku defend, wanajua to come through, kutafuta winner and all that. So acha tuone, but shout out to Switzerland, mlicheza mzuri. Hata wakati mlienda man down, you're still fighting, you're still showing your spirit. More team mzuri and you got a bright future. Yeah, Euro inakuya, so hopefully Euro mtafika tena kumbali kama mlifika mu World Cup. But Argentina, I'm disappointing ya. But congrats, semi-final, here we come. Hata tuone England na Argentina vitakuwa aje. But yeah.